Bismillah. Kaekewa kati baada salati al-maghrib, basi wanakuja najaribu nasaidiana na wenzangu, si kwamba ati wewe ni ikiwa jambo limkushinda unaruka kwa mwanachuoni mwingine wa kukusaidia fikra, na hivyo tukawa tuendelea. Nilipo notice kwamba na mtu namba 3 yuwaja, nikaona vitu tofauti. Yule mtoto wa kike amejifunika, ni kama na kekefu ya kilio na hivi na hivi. Nikauliza mara ya kwanza, ye mwenyewe tu shekhe huyu haongei, amefanywa nini huyu? Nikapata hamu, nafikiri nikatumia veto pale kwamba huyu anaelia lazima ana jambo pengine la matatizo, tafadhalini mpeni yeye nafasi aje mbele. Wale wawili waliokuwa kabla yake wakakubali kumpa nafasi, akaja. Ma, shida gani, mbona walia hivi? Akazidi tafuta machozi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia shekhe mmoja mwenzangu mwenyeji, nafikiri hili ni tatizo la kinyumbani. Anambia shekhe yasikize, mbona hakutujia sisi, mbona hakujia wewe? Kama ni tatizo la kinyumbani, mbona amekujia wewe? Nikamwita na wazee waliokuwa pale, sasa basi kama una maneno nyamaza mami, nyamaza. Sasa shekhe haelewi na wewe unalia husemi. Shekhe, mimi nataka kuachwa. Wataka kuachwa mfanywaje? Mume wangu mwaka wa tatu hajanipiga hata kofi, wenzangu wote wamepigwa pigwa, mimi sijapigwa. Wallahi I could not believe my eyes. Nikamwita shekhe mwenyeji pale, huyu mtoto amezungumza, hapana, ni kweli shekhe, ni kweli, mashoga zangu wako hapa, unaona huyu shekhe, hiyo alama hiyo kapigwa huyo. Unaona, na huyu pia, huyu naye pia, na huyu anachechea hivi, kapigwa huyu. Mimi wewe anipige shekhe, ananiacha tu mimi, ananidhalilisha. Nikamwambia yule msimamizi wa vipindi, tafadhali, kuna gari ya kesho ya kurudi Nairobi, mimi iko gari ya kesho asubuhi mapema. Nikamwita yule kijana, amekuja na mumewe, wanasota pamoja. Mvipi kijana? Asema huyu nini huyu? Asema shekhe, ataka kunilazimisha mambo ambayo mimi alhamdulillah mke wangu mzuri, tunasikizana, mimi sina makosa. Namuona vituko vituko anavyofanya vya kutaka kunipandisha, lakini mimi sipandi, si rahisi hivyo. Sasa hii karibu miezi 6 hatuendi vizuri shekhe, hata kitanda na hepeswa mimi kwa sababu sijampiga huyu. Tukifika hapo, ndoa za sampuli namna hiyo inakuwa ni maafa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawadda wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa ndoa za makofi, ndoa za ngumi, ndoa za hivi na hivi na hivi. Sisi ambao tumo katika haraka za mambo ya ndoa twapata mambo maajabu maajabu, lakini yote haya yamekuja kwa sababu ya kupuza ilmu katika ndoa. Kupuza ilmu katika ndoa zimekuwa sasa, hata aliolewa hajui ameolewa kwa nini, hajui ameolewa kwa nini. Ulizo mtakayo, ilikuwaje ukaolewa? Atakayekupa habari nzuri ni kuwa aliolewa kwa sababu alitiwa mimba. Aliyekwambia aliyekuoa alikuwa ataka mtoto nani? Ukimuuliza wa pili, uliolewa kwa nini? Niliolewa kwa sababu tulipendana, nilimpenda. Alikwambia kwamba kila ukipendacho wewe ndicho nani? Umeagana na nani kwamba kila ukipendacho wewe, wala mpaka ndimu wewe na pilipili pamoja nani? Misingi iliyoko, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu. Sheikh Muhammad Sadiq Al-Manshawi asema imeletwa dini, ameambiwa mtu achukue mtu wa dini kwa sababu dini itabakia, uzuri unakwenda, cheo kinakwenda, mali pia huenda. Dini itabakia, itatunza utu uzima, itatunza makamu yenu, itatunza heshima zenu.